Mheshimiwa Emmanuel Elibariki Kingu atafuatiwa na Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge. Mheshimiwa Sud Mohamed Juma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa na mimi niungane na wabunge wenzangu kukupongeza wewe binafsi kwa nafasi ambayo wabunge tumekuchagua kwa kishindo. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taifa hili la Tanzania bado nina imani kwa dhati ya moyo wangu kwamba mambo mema na ya msingi ambayo taifa letu yamearithi toka kuanzia zama za waasisi wa taifa letu. It's my trust, Mheshimiwa Spika, kwamba kizazi hiki cha leo kikiamua kwa dhati na kwa dhamira ya kuangalia maslahi ya nchi mbele na maslahi ya vizazi vinavyokuja, tuna uwezo kabisa wa kulilinda taifa hili, tukafanya maamuzi taifa hili likabaki moja, taifa hili likabaki kuwa taifa la mshikamano, taifa hili likaendelea kuwa taifa la upendo na likadumisha tunu za umoja na mshikamano ambazo ndizo zimekuwa asili ya taifa hili ambalo limekuwa likipigiwa chepuo kwa mifano duniani bila kuleta migogoro. Tumekuwa na sifa hiyo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, Watanzania tumekuwa na sifa ya kutatua matatizo yetu wenyewe na kuliacha taifa likiwa moja na likiwa na mshikamano. Mheshimiwa Spika, naomba niseme maneno mafupi yafuatayo. Demographic projection ya hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 35 inayokuja. Ninaiona Ngorongoro ya miaka 35 inayokuja ikiwa na population ya zaidi ya watu 800,000 mpaka 900,000. Mheshimiwa Spika, ninaiona Ngorongoro ya miaka 40 inayokuja ikiwa na viwanda ndani ya hifadhi. Ninaiona Ngorongoro inayokuja ikiwa na mitambo ya mashine kwa ajili ya kukata population ambayo itakwenda kuwepo pale. Na ndugu zangu wabunge, naomba nizungumze haya kwa dhati ya moyo wangu, nikitanguliza maslahi ya taifa langu mbele na kuweka ubinafsi wangu nyuma. Nataka niwaambie Watanzania, na Mheshimiwa Spika, ninaomba bunge lako linisikize kwa makini. Haya mambo tunayozungumza habari ya heritage ya dunia kwa Ngorongoro, hatuzungumzii tu heritage ya dunia kwa sababu tunaleta revenue zinazoisaidia taifa letu, lakini tunazungumzia misingi ya historia ambayo taifa hili Mungu amelipatia, tuvirithishe vizazi vya wajukuu zetu na wajukuu wa wajukuu zetu kwa nature ya utajiri ambao Mungu amelipatia taifa hili. Mheshimiwa Spika, ninayasema hayo kwa sababu, na nitakuwa mtu wa hovyo sana kama nitatanguliza mambo ya ukabila kuzungumza sijui Masai. Kwangu mimi hoja si Masai aliyeko Ngorongoro, kwa sababu wale ni Watanzania, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hoja ninayoizungumza Mheshimiwa Spika, je, taifa hili la kizazi cha sasa hivi tuko tayari kuona heritage ambayo Mungu ametupatia kama nchi ikipotea bila kufanya maamuzi? Hiyo ndiyo hoja ya msingi Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, tukienda kwenye hoja hiyo ya msingi, wote kwa pamoja tutarudi kama taifa, tutatengeneza resolution za kwenda kuapproach lile eneo, na ninataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, jambo hili litamalizika kwa amani na utulivu na maslahi ya taifa hili yatakuwa yamelindwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiachilia mbali habari ya mifugo tunayoizungumza, lakini kuna taarifa Mheshimiwa Spika ambazo kama siku moja ukiniruhusu nitazileta mezani kwako kama ushahidi. Kuna taarifa ambazo zinaonyesha, sitaji kwa jina, mataifa ya jirani, kuna hujuma kubwa inafanyika Mheshimiwa Spika katika hifadhi ya Ngorongoro. Kuna idadi ya wanyama wengi wanaletwa na mataifa jirani na lengo lake ni vita vya kitalii, kupambana kati ya mataifa ya East Africa. Na sisi kizazi cha leo, we are not ready Mheshimiwa Spika kuona Ngorongoro inatufia katika mikono yetu. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa uchungu mkubwa kwa sababu haya yanayofanyika kule ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, Ukiachilia mbali modernization ya housing ambayo inaendelea kule ndani. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba population ya watu kutoka mwaka 59 watu 8,000, na kwa kweli huwezi kuzuia watu walikuwepo mle kwa mujibu wa sheria, lakini tujiulize swali, sheria ile iliundwa wakati ule ilikuwa imelenga nini kwa wakati ule? Mheshimiwa Spika, kama sheria tulikuwa tumeiunda sisi wakati ule, bunge hili ndicho chombo peke yake cha kitaifa chenye mamlaka ya kikatiba ya kubadili sheria na kutunga sheria zinazolinda maslahi ya nchi na kulinda maslahi ya vizazi vinavyokuja katika taifa letu. Ombi langu kwa serikali, na ninataka niliseme hili kwa dhati kabisa kwa serikali, mzigo huu tusiutupe peke yake kwa ile jamii ya watu walioko pale Ngorongoro. Serikali na ninyi kwa wakati mwingine kuna mahali mlikosea, kwa sababu haiwezekani nyumba za ghorofa zinajengwa Ngorongoro mnaangalia, modern house zinajengwa mnaangalia. Watu walitakiwa kuchukua hatua mapema. Hivi ninavyozungumza mimi naona kabisa ya kwamba yani kama vile maamuzi haya tulikuwa tuyafanye jana na sio leo, kwa maslahi ya kulinda ile hifadhi ya Ngorongoro. Ombi langu Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali ya chama changu chini ya rais wetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi rais amefanya Royal Tour, tumeona impact ya ongezeko kubwa la watalii katika taifa letu. Tumeona impact kubwa ya ongezeko ya mapato katika taifa kutokana na Royal Tour. Ombi langu, serikali fanyeni engagement ya kimungu kwa hawa watu walioko katika hifadhi. Imani yangu ni kwamba engagement ya kuzungumza na wafugaji hawa ikifanyika kwa ustaarabu, wa Tanzania ni taifa la watu wasikivu, tutamaliza mgogoro ule bila kuleta vurugu ambazo dunia inaweza ikatucheka kesho. Kwa yale yanayoendelea katika hifadhi ya Ngorongoro, nitakuwa mbunge ambaye nimeweka rekodi mbaya kwa taifa langu nikisema serikali msichukue hatua ya kulinda ile hifadhi. Hatua hii ya kulinda hifadhi, Mheshimiwa Spika, inatakiwa ifanyike haraka na kwa maslahi mapana ya taifa, lakini wakati huo huo tulinde mambo yote yanayohusiana na humanity, kuhakikisha kwamba watu hawa wanatafutiwa mahali ambapo watakuwa comfortable na shughuli zao za ufugaji, watakuwa comfortable na shughuli zao zingine za kiuchumi. Lengo ni kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki kuwa moja. Hizo statistics alikuwa anazisema Salome Makamba, mimi Mheshimiwa Spika nimekwenda mbali. Hizo statistics unazisema, nina orodha kama utaniruhusu naweza siku moja nikakuletea kwenye meza ya baadhi ya watu ambao ni wafanyabiashara wa mifugo, wamewatumia watu ndani ya hifadhi na kuweka mifugo ndani ya hifadhi, na ndio hao wamekuwa wakipaza sauti kubwa sana. Wewe jiulize, kama statistics za serikali zinaonyesha ufukara ni 50%, inakuwaje watu wawe na mifugo zaidi ya 800,000 900,000 wasemekane ni maskini? Hayo ni maswali ya kujiuliza kama nchi. Mheshimiwa Spika, waziri wetu mkuu yuko hapa.
Taarifa. Dakika niliyokuongeza inakaribia kuisha.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa unyenyekevu mkubwa ninaunga mkono hoja.
Ngoja kwanza. Nilikuwa nasema
Asanteni sana Mheshimiwa Spika.
haya, Mheshimiwa Cecilia Pareso, naona Mheshimiwa Kingu alikuwa hataki taarifa yoyote. Kwa hiyo akamaliza kijanja pamoja na kwamba alitaka kuongezewa muda.